Za nyumbani zaidi.
Nzuri kabisa baba. Ila lakini jana baba, nilikutana na Jackson.
Jaki huyu huyu aliyekuwa mwalimu wa sana.
Ndiyo baba. Ndiyo. Baba, Jackie anapitia wakati mgumu sana.
Ona, ona, oh, natamani ujifunze yale yaliyoko ndani uyaelewe. Sitamani uje tena, eti ndoa ya dunia ina nini? Mchungaji changamoto, mganga changamoto, waumini nao changamoto. Kuna mapenzi ndani yake, vituko ndani yake, uchonganishi ndani yake, vurugu ndani yake, hata walevi ndani yake.
Yaani kwa hali niliyomuona nayo sio hali nzuri kabisa baba. Hapana baba. Yaani Jackie kwa wakati ule anaopitia ni halali hata simu asiwe na mpango nayo kabisa. Kwa sababu anaona kwamba dunia ni kama dunia yote imemuelemea na kila mtu anamchukia kwa sasa. Kulingana na hizi tabia chafu hata mwenyewe nimezisikia sana.
Bwana Jaki yupo kuvuna alichokipanda. Sababu
Mambo yanazungumzika. Maana haya mambo yanazungumzika mke wangu. Mimi nataka tuzungumze. Mimi kweli nimekukosea ila yanazungumzika, lakini mama na mke wangu. Nisamehe mama. Mke wangu. Mke wangu angekuwepo. Ona sasa napata shida saa hizi. Naomba urudi mke wangu. Hata sijui uko wapi sasa.
amekuja Eliza ameniambia kuwa Jaki amebadilika na mke wake kabadilika. Jaki ameacha tu kanisani vu akaondoka, mke wake kaacha vu kaondoka. Wote wamekuwa watu wa mataifa tayari. Hadi nafika kipindi unakuta mtu ametoka tu akasema mchungaji, saa hizi mnafundisha watu ili wawe malaya, sijui wawe nini. Nachafuka. Ila najikaza tu kwa sababu nifanyeje, nimebeba kikombe ambacho kimenizidi uwezo.
Lakini baba, kwa wakati ule niliokuwa nimekutana naye jana, hapana, saizi amejirekebisha kabisa. Amejifunza. Yaani amepigika, atamaniki baba hata utakapomuona. Hatamaniki kabisa. Mimi ndo nikaanza kumwambia bwana, rudi tu kanisani. Haya yote ya dunia yamekusha kuchosha, umekonda, hauna hali. Ulikuwa mwalimu mzuri tu, mhubiri mzuri. Angalia sasa hali yako. Alilia sana baba, alilia sana, amelia sana Jackie. Amelia sana. Mpaka nikawa namnyamazisha tu mimi pale. Nikasema wewe uje kesho kutwa nikupeleke kwa baba. Hayo yote ukatubu na Mungu atakusamehe tu.
Una namba yake anayopatikana saa hizi?
Mke wangu. Mke wangu.
Jamani nini jamani, usiku wote huu kuitana?
Ni siku tatu sasa zimepita. Haki yangu ya ndoa haunipi. Alafu kile nikitaka kuzungumza na wewe unakuwa mkali.
Siwakupe hao ulio nao wa nje hao. Kuchosha sasa usiku wote. Siwakupe hao wa nje ambao upo nao. Sasa usiku wote tupishana makelele jamani. Ah?
Mke wangu. Unamaanisha nini kusema wa nje? Na wakati wewe ndo mke wangu.
Kwani wewe uelewi? Ambacho hujui nini hapo hivi?
Alafu kuna maneno nimeyasikia mtaani. Yaani watu wananiambia kabisa Jack saizi mke wako amekuwa malaya. Yaani amekuwa hakaliki. Yaani kila mtu anambeba tu. Hii imekaje?
Ah, na mwenyewe na wewe unaowabeba hao nje, na yeye imekaaje hiyo? Ya kwangu ndo naona, kwako naficha kwa pani eh?
Kwa hizi habari ni za kweli?
Kauliza waliokuambia kama ni za kweli au za uongo.
Namba baba sina. Hata mwenyewe pale yaani kwa hali yake nilivyomuona nikawa nimechanganyikiwa tu, tukaachana pale, hata namba nimesahau kumuomba.
Sasa tujitahidi kumsaidia.
Ni kweli baba.
Ijapo kuna uongo aliusema mle kanisani. Sikuupenda ule uongo. Sisi tumekaa kikao vingi sana. Unamwambia mtu kwamba tunataka tununue vyombo vya kanisa kwa sababu tusipika tutuonazo tuwe tudogo. Haya, tumeshakubali kwamba tunataka vyombo. Anasema mimi nitawanunulia, nitajitoa vyombo. Kwamba aibu ndo iliyomfukuza kanisani ile.
Hilo baba aliniambia. Akasema bwana, hata mwenyewe siku ile sielewi kilichonipitia. Ghafla tu nipo usingizini kama naota, ni mkono nimenyoosha tena kwa furaha zote. Kuja kushitukia he, ni live sioti. Pesa sina mfukoni alafu na nimetamka hilo jambo. Akaniuliza kwamba ungekuwa wewe ungefanyeje? Nikamwambia wewe bwana, watu waga wanakosea sana. Lakini kwa Mungu, Mungu haoni kosa lipi kubwa lipi dogo, lakini yeye Mungu ukisharudi tu ukapiga goti anakusamehe.
Sawa. Inawezekana kweli wewe na mimi nilikusaliti. Ila ndo naona nisaliti.
Jamani, sasa tunachoshana saa hizi usiku bila hata nilale kunisumbua tu hapa sasa hivi.
Mke wangu.
Bwana usinipigie kelele bwana. Sasa kama nenda kwa hao wa nje. Nini sasa?
Ya mimi naongea unageuka. Kuna nidharau au si? Eh?
Bwana endelea kubwabaja maneno yako ajabu, mimi usinichoshe mimi hapa.
Mimi si ndo mwanaume ndani. Kwa hiyo mimi nimekusaliti naona nisaliti na maana lipiza.
Ubaya ubwela.
Yaani mimi naongea unasema ubaya bwela. Unanichukuliaje kwanza?
Hivi mume wangu jamani. Kwani ndio shida kupumzika mchana makelele, ukifanya kazi ngumu jamani?
Tatizo lako wewe unielewi mimi.
Sikuelewi nini sasa mume wangu?
Eh? Sawa, kweli wewe na mimi nilikusaidia, ni bahati mbaya nilipitiwa. Kwa sasa sikia. Na kesho naenda kwenu. Naenda kumwambia baba yako na mama kwamba mimi haki yangu ya ndoa hanipi ndani. Alafu sasa muda mwingine hata ndani halali, hata zinaisha siku 3. Ala? Yaani unanichukuliaje? Ungeshaniuzi kwanza. Wala.
Nenda.
Bolele siku hata nisingesemaga kwanza vile. Nisamehe mke wangu. Ila mimi naomba urudi nyumbani mke wangu. Mimi nateseka. Ona za mke wangu kitanda kikubwa, ana ngelala huko, mimi ungelala hapa, mimi ningelala hapa. Mke wangu naomba urudi mke wangu. Mke wangu naomba urudi. Naomba urudi mke wangu.
Nimewaza kitu fulani hapa.
Ndiyo baba.
Tumuite Jaki na mke wake waje nyumbani tujaribu kukaa nao. Nitawaita, nimuite na mzee wa kanisa tujaribu kuongea nao watasemaje. Endapo kama wanatubu tutaachilia mengine, mbona tumeachilia mengi.
Ni wazo zuri sana baba ulilowaza. Ni jambo jema sana.
Nitajitahidi kesho. Bana.
Ona, ona, oh, natamani ujifunze yale yaliyoko ndani uyaelewe. Sitamani uje tena, eti ndoa ya dunia ina nini? Mchungaji changamoto, mganga changamoto, waumini nao
Ah, ba mdogo. Shikamoo.
Marahaba, habari ya nyumbani?
Salama.
Mnaendeleaje?
Basi tunaendelea vizuri, sijui nyie.
Sisi tunaendelea salama kabisa. Ila hivi Dorcas, nimesikia maneno mengi mengi kuhusu ndoa yako, mara umaraya, mara mmepigana, nini kinaendelea?
Ba mdogo, na amekwambia maneno hayo?
Ameniambia Cheusi kuwa wewe umebadilika, mume wako amebadilika, eh?
Kikweli ba mdogo. Yaani Mungu tu atusaidie. Yaani mume wangu amebadilika sana, unajua ba mdogo. Yaani nikipika chakula hali. Nikimwekea mume wangu maji ya kuoga haya. Ah, bwana oga mwenyewe anaondoka. Basi haya, la basi hata nyumbani kwenye halali. Hata sijui analala wapi. Yaani mume wangu amekuwa ni mzinzi, yaani amekuwa ni mwanaume ambaye ni wa ajabu, sijui dunia sasa, sijui duniani, sijui dunia yote ya kwake, simuelewi ba mdogo mume wangu. Mimi nimechoka, nimechoka. Ndio maana nimeamua mimi saizi hapa. Nike zangu nyumbani nitulie. Mambo ya ndoa mimi ba mdogo nimechoka.
Mwanangu Dorcas, ndoa ni ahadi ya kuwa pamoja kwenye shida na raha. Ndoa ni kuzivaa changamoto. Ndoa ni fumbo. Ndoa siyo tunu. Ndoa ni kusameheana mauzi na kujutia kitendo. Vumilia kwenye ndoa, kwa sababu hata kama mwanaume anasumbua, lakini ukiwa pako, vumilia pako. Pale kuna majirani, kuna viongozi wa kusuluhisha ili muwe vizuri, ndoa iende. Rudi kule kwako ili tusuluhishe, ndoa iwe mpya kama zamani, kwa sababu ndoa yenu mlifunga kanisani na mlikula kiapo, lakini saizi ionekane unakimbia nyumbani, tutaonekana sisi wajinga wazazi wako kwamba tumemkarisha mke wa mtu. Mwanangu, usikimbie kimbie ndoa, unakuwa unaiumbisha mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe. Vumilia, ishi, mchukulie mume wako. Mmekaa na majirani wamesuluhisha ndoa yenu?
Hapana.
Umeenda kanisani kwenye uongozi mmesuluhisha? Umeenda kwa barozi mmesuluhisha? Sasa urudi nyumbani kwako mkayasuluhishe.
Yaani baba, yani ba mdogo mimi sikuelewi. Yaani mimi ba mdogo nikategemea nimkutana na wewe utanishauri mambo mazuri mwanangu wewe, basi tulia nyumbani. Na wewe ba mdogo ni hivyo, ba mdogo mimi hapana siwezi. Ah.
Kwa hiyo hasira yako ndio inafanya msahau hadi mtoto. Yaani watoto wa siku hizi hawajui kwamba ndoa inatakiwa iheshimiwe. Hawajui kwamba ndoa ndio tunda la hata wazazi wanafurahia mtoto akiolewa, wazazi wanafurahia mtoto akioa, lakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Unipe nuksi kama huyo mwenzie.
Cheusi, usikatae mkono wa baraka.
Kuna nini?
Baraka.
Wewe nitolee nuksi hapo.
Cheusi nini? Kumekucheje leo wewe?
Kumekuchaje? Yaani ina maana wewe uelewi habari za hapa mjini? Kama huyo Jaki na mke wake, maana mnanichosha. Nyie wakusali? Hamniambii kitu.
Cheusi, hauishiwi maneno. Kila kukicha yani unakuja na mambo mengi tu. Ehe, la leo lipi tena nikusikilize, labda ni la maana sana.
Nimekutana na huyo mwenzio huko nilikotoka. Kilichomkuta, mbona dunia yenyewe imeshangaa?
Ona, ona, oh, natamani ujifunze yale yaliyoko ndani uyaelewe. Sitamani uje tena, eti ndoa ya dunia ina nini? Mchungaji changamoto, mganga changamoto, waumini nao changamoto.
Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Hapo ndo nachoka Cheusi mie. Haya, Bwana Yesu asifiwe, natoka wapi?
Kuna mapenzi ndani yake, vituko ndani yake, uchonganishi ndani yake,
Hapo wewe dada, acha unafiki basi. Nikikutazama, nikikufikiria, mbona ufanani? Acha basi kumdhalilisha Mungu.
Kwa ina maana dada, mikono yangu mimi nawasha au limefanya nini hasa? Mbona sikuelewi.
We koma we. Kwanza acha kumdhalilisha Mungu. Eti Bwana Yesu asifiwe. Umekazana, umetingwana. Afu acha hizo mambo, hizo pigo acha mwanangu. Vipi wewe?
Sasa dada, mbona mimi sikuelewi? Nakupa mkono utaki, na usalimia utaki. Na kwenye pointi shida ni nini? Eh?
Unajitia hujui. Dada, taarifa zako ninazo. Mimi ndo Cheusi, mbea wa kijiji. Taarifa zako ninazo vizuri, tena zimejaa hapa. Una cha kujitetea?
Nisikize basi hata kidogo. Sasa mimi hapa nimefanya nini mpaka kama sikuelewi? Eh?
Na ulivyo hauna bahati, taarifa zako ninazo. Mbona nitakusambaza? Yaani hapa umeyakanyaga.
Sasa basi nielewe basi. Mimi mwanamke mwenzio na yeye ni mwanamke, kuwa na kifua basi.
Sasa hapo kuondoa utata. Mimi si ndo Cheusi afu jambo lako ninalo. Mimi nataka wewe ndo niambie. Si hayo nisikia kwa watu. Mimi nataka uniambie. Afu kisha niambia, mimi nitatunza. Usiponiambia huna bahati.
Dada, naomba dada, sikia basi, sikia nikuelekeze basi dadangu, sikia nikwambie.
Sema niende.
Unajua nini dadangu? Wewe ni mwanamke na mimi mwanamke. Kuna mambo mengine tunaweza tukafanya, tukafanya hata siri kidogo, kuwa na kifua hata basi hata kidogo.
vulugu ndani yake, hata walevi ndani yake.
Unaniambia uniambie?
Sikia basi nakwambia, lakini
Oh, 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 oh.
sikia dada, nikwambie. Basi nikupe hata hela, unifichie sita kidogo mwenzio, unajua mwenzio ni duniani hapa, si unajua.
Ndoa ya dunia, ndoa ya dunia, ndoa ya dunia,
Sasa Cheusi, haya mambo ndo ninayoyataka. So maneno tu mpaka pesa.
ndoa ya dunia,
Yaani wewe mimi hapo ninachokitaka. Hiyo hela yako naitaka na hayo maneno yako nayataka.
ndoa ya dunia, ndoa ya dunia,
Haya basi mimi naenda.
Dada, sikia basi, sikia nakwambia.
ndoa ya dunia,
Lete kwanza hiyo hela ndo tupate maneno.
ndoa ya dunia,
Toa hela. Kama vipi mimi niende?
ndoa ya dunia, ndoa ya
Sikia nifichie siri lakini.
Na ukitaka mimi yani nikitoa mguu wangu hapa ni kwa mzee wako wa kanisa, kwa
dunia, ndoa ya dunia.
Sawa.
mchungaji wako, kwa mama yako, mama yako mkwe.
Sawa dada. Basi sikia basi, sikia nikuelekeze. Nanili. Unajua nini rafiki yangu? Mimi mwenzio nilipitiwa lakini mwenzio unajua. Yaani mimi unajua ndio na mama wawili tu, sio wengi. Nielewe.
Mlokole, wanaume wawili.
Wawili tu.
Sema nini? Mimi hapa nilichokuwa natafuta nimeshakipata. Nilikuwa natafuta ushahidi na kweli umeshaniambia kwamba umetembea na wanaume hawa wawili.
Na wewe. Basi nilikuwa na kifua.
Nilijua wanakusingizia sasa.
Wawili tu. Wewe cheusi, nitunzie basi.
Niache wewe, niache.
Wewe cheusi wewe.
Niache.
Nimekwisha. Yaani nimekwisha.
Sasa kakosea mmoja utujumlishe wote. Naye
Hayo matope mnajipaka mnapakwa. Kwani kuna mtu aliwatuma? Huo malaya mnaufanya huko na wanawake za watu. Kuna mtu huwa anawatuma? Si wenyewe huwa mnatoka mnaenda kutongoza wake za watu, na wake zenu wasivyokuwa na aibu wanashindana na wanaume zao.
Ona, ona, oh, natamani ujifunze yale yaliyoko ndani uyaelewe. Sitamani uje tena, eti ndoa ya dunia ina nini? Mchungaji changamoto, mganga changamoto, waumini nao changamoto. Kuna mapenzi ndani yake, vituko ndani yake, uchonganishi ndani yake, vulugu ndani yake, hata walevi ndani yake. Ah, oh, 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 oh.
Ndoa ya dunia, ndoa ya dunia, ndoa ya dunia. Ona, ona,
Jaki, nimekwambia utoke nje.
tamani ujifunze yale yaliyoko ndani uyaelewe. Sitamani kuje tena, eti ndoa ya
Shikamoo.
Hiyo shikamo yako ingekuwa mali au hiyo shikamo yako ingekuwa heshima, basi ungeniheshimisha mimi huko mtaani.
dunia ina nini? Mtu
Hivi Jaki, ninayosikia huko mtaani ni kweli?
mganga changamoto, waumini nao changamoto.
Dada, ni kweli.
Unasema nini wewe?
Kuna mapenzi ndani yake, vituko ndani yake, uchonganishi ndani yake, vurugu.